Hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha pamoja na Isimu Jamii. Kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho twaelimisha, twaletea kwa minajili ya kuelimisha. Katika kuelimisha tuna mambo mengi ambayo kwayo tuangazia ili uweze kupata kuelimika. Tuna mambo mengi kama vile misamiati. Iwapo kuna jambo lolote ama kuna jina lolote lile ambalo huenda la kusumbua kukiwa kwa Kiswahili, bila shaka tuko hapa kwa minajili yako. Kumbuka fika kuwa pia tuangazia mambo mengi kama vile la ngeli, uchambuzi wa ngeli, tuangazia fasihi, tuangazia pia isimu jamii. Haya yote mwaletewa naye Mwalimu Kubasu Wanyonyi, kijana aliyebobea hasa katika lugha nyenzi tasnia ya Kiswahili. Kasiki hii bila kupoteza muda, ningependa tu niwadokezee fika kuwa nilikuwa nimeandalia kuhusu nini maneno ya adabu. Mara nyingi nimeweza kufanya utafiti kulingana na utafiti wangu nimeweza kubaini fika kuwa ama kugundua fika kuwa watu bado wanafanya nini, wanatumia maneno machafu yasiyofaa katika lugha nyenzi ya Kiswahili, na ndiposa nikaamua kuja na mada halisi ya nini, maneno ya adabu. Basi tuna maneno ya adabu. Maneno ya adabu. Basi maneno ya adabu, je, maneno haya ni maneno yepi husika? Hilo ndilo swali la kwanza ambalo kwalo sharti uweze kujisaili. Maneno ya adabu ni yale maneno ambayo kwayo mtazamaji tutatumia kwa minajili ya kuondoa ule ukali wa lile neno utakalolitamka ama kuficha uchu fulani ama ukali fulani wa neno. Hayo ndiyo maneno ya adabu au tafsida ukipenda. Maneno ya tafsida au maneno ya adabu ni yale maneno ambayo hutumiwa ili kuondoa ukali fulani ama kuficha ule uchu wa neno fulani ambalo labda limetumika kwa njia isiyofaa. Unajua kuna yale matamshi, kuna maneno mengine ukiyatamka bila shaka hata wewe mwenyewe tu unashindwa utafanya nini, unakuwa na ile nini, unakuwa na ile aya ya kutamka maneno hayo. Na ndio maana tukaja na maneno ya adabu yanayotumika kuondoa makali. Kwa mfano, tuna maneno ama tuna neno ambalo kwalotumika ni mwito abe. Abe au be ukipenda. Abe au be ni neno au tamko la kuitika kwa mtoto, mtoto yupi? Kwa mtu wa kike au mtoto wa kike. Basi mtoto wa kike anapoitwa huitika kwa kusema abe au be. Tafadhali, mara nyingi nasikia mtoto wa kike anapoitwa anaitika naam. La hasha, tafadhali. Naam ni kuitika kwa mtoto wa kiume, sio mtoto wa kike. Mtoto wa kiume anapoitwa ni vyema ataitika kwa kusema vipi? Naam. Ilhali mtoto wa kike anapoitwa ataitika kwa kusema abe. Natumai unasikiza mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Na kuna kule kuitika kwa mtoto, kwa mtu yeyote yule. Tuseme kwa mfano mwalimu ameingia ama amejitoma ndani ya darasa, na labda kwa sababu amejitoma ndani ya darasa, hapo huenda labda ni shule ya mchanganyiko wa nini, wasichana kwa pamoja na wavulana. Kuna wasichana pamoja na wavulana, ni mchanganyiko wa wasichana kwa wavulana. Basi akija darasani akiita wanafunzi, basi kuna ule mwito ambao wanafunzi wataitumia ama kuna mwitiko ambao bila shaka wanafunzi watatumia kuitika. Basi wataitika kwa kusema labeka. Labeka ni kuitika kwa mtu ama watu wote kwa jumla. Mko wengi tuko hapa tusema wavulana kwa wasichana au wanaume kwa wanawake. Basi iwapo mtaitwa mkiwa kwa pamoja, mwingine hataitika naam na mwingine aitike abe. Kwa sababu gani? Kutawepo na mchanganyiko. Basi wataitika kwa kusema labeka. Utasikia mwalimu akisema mmenisikiza wanafunzi? Kumbuka ni mkusanyiko wa wavulana pamoja na wasichana. Basi wataitika kwa kusema labeka mwalimu. Lakini akiwa ni wa kike ama wa kike pekee kivyao, wakiwa kivyao wataitika kwa kusema tumesikia naam abe, la, abe.
Kisha naam ni kuitika kwa mtoto wa kiume. Wanaume au wavulana wataitika kwa kusema naam. Tuna neno ambalo kwano labda mtu anapoingia, anapotaka kujitoma ndani ya nini? Kujitoma ndani ya nyumba. Kujitoma ni kuingia, tafadhali. Kuingia ndani ni kujitoma. Kumbuka fika kwa hapa tunajifunza misamiati kedikedi ambayo ungependa kufanya nini? Ungependa kuifahamu kwayo takrima. Basi tuna neno la kutaka kukubaliwa kuingia ndani. Neno hilo natumai kila mtu analifahamu, ni hodi. Basi unapobisha hodi na basi utafanya nini? Utakaribishwa. Hodi ni neno ambalo huashiria fika kwa wataka kukubaliwa kuingia wapi? Kuingia ndani. Tuna neno kongoni. Tuna neno kongoni. Tafadhali, kongoni. Kongoni ni neno la kuruhusiwa kuingia mahali fulani. Neno kongoni lisawia na neno karibu. Kongoni au karibu. Basi nikibisha, mtu akibisha hodi, tuseme kwa mfano mgeni ataka kujitoma ama kuingia, yuko pale nje, atabisha kwa kusema hodi, naye mwingine atamwambia kongoni. Kongoni yani karibu. Kongoni ni neno la kuruhusiwa kuingia au kwa mahali bila wasiwasi wala bugudha. Kando na kongoni tuna neno kongowea. Tuna neno kongowea. Tafadhali. Kongowea ni neno la kumkaribisha au kumpokea mtu kwa mikono miwili. Unamkaribisha mtu ama wampokea mtu kwa mikono miwili. Hapo umemkaribisha kwa moyo mkunjufu bila tashwishi wala bugudha. Basi kongowea, umemkaribisha kwa mikono mingapi? Umemkubali au umemkaribisha au kumpokea kwa mikono miwili. Natumai unaelewa kumpokea mtu kwa mikono miwili kwa moyo wako wote. Tuna maneno ambayo hutumika kwa mfano tuseme kuna dadangu pale yuaenda pale nini yuaenda kupata mwana. Basi katika hiyo harakati ya kupata mwana tutasema kujifungua, ila sio kuzaa. Tafadhali, hatusemi kuzaa. Badala ya kuzaa utasema kujifungua. Mtu fulani amejifungua, sio amezaa. Tafadhali, tuna kujifungua. Kisha nimesema kujifungua, badala ya kuzaa sema kujifungua. Tuna maneno mengine kama kumhani. Kumhani mtu. Kumhani ni hali ya kumfariji mtu. Kumhani. Kumhani mtu bila shaka ni kumfariji mtu aliyefiwa. Mtu aliyefiwa ndio hufarijiwa. Basi anapofarijika utakuwa unamhani. Katika kumhani atakuwa yafarijika. Kumhani mtu ni kumfariji. Unamfariji yule aliyefanya nini? Aliyefiwa au aliyepatwa na msiba. Ambaye nilisema fika kuwa ukienda kwa mtu aliyepatwa na msiba, ukitaka kumwamkua au kumsabahi, basi utamsabahi kwa kusema makiwa, naye atakujibu vipi? Atakujibu tunayo au yamepita. Ni ukweli wanayo, wana huo msiba ama yamepita, kwa sababu tayari mwenda zake amekwisha farakana na Israeli ya pili. Yongoja tu siku yake ya kiyama. Kisha tuna neno kunradhi. Kando na kumhani tuna neno kunradhi. Kumbuka kwa yani baadhi ya maneno yanatumika kwa sheria adabu, maneno ya tafsira. Basi kunradhi ni neno linalotumika kuomba nafasi ya kwenda mahali. Kunradhi, kunradhi mwalimu, naomba kwenda pembeni. Huyo iwapo ni mwanafunzi sasa yataka kwenda kujisaidia. Katika kujisaidia kuna kujisaidia katika hali ndogo ama hali kubwa. Basi mwanafunzi ama mtu yote atasema kunradhi, tutumia neno kunradhi, sio samahani. Mara nyingi nasikia wanafunzi wakisema samahani mwalimu, naomba kwenda mahali fulani. Tafadhali hatutumii neno samahani, badala ya samahani tunasema kunradhi. Natumai wanipata vizuri sana, awe ni mwanafunzi, mwanagenzi, au mtu yote yule ambaye anitazama. Ni ukweli, mara nyingi tunasema samahani, samahani kaka, samahani mwalimu, nisaidie kitu fulani tafadhali. Hatusemi samahani, tunasema kunradhi, kunradhi. Kisa na maana waomba nafasi labda ya kwenda mahali. Tuna haja, nimesema kwenda haja. Tuna haja mbili, haja dogo na haja kubwa. Na kuna neno ambalo pia tunaweza tumia, kutabawali. Kutabawali. Kutabawali hii ni haja dogo, kwenda haja ndogo, kutabawali. Tafadhali. Na kwenda haja kubwa ni kutabasuli. Kutabasuli. Na tuna kutabakuri. Kutabakuri ni hali ya kubugia maakuli. Basi kutabawali ni haja ndogo. Na pia tuna haja kubwa. Basi tutasema kuradi mwalimu, naomba kwenda haja. Basi tuna mja mzito. Mja mzito, mja mzito, mja, yani mja ni mtu mzito, ana uzito fulani. Ni kweli hayuko peke yake, ana uzito fulani. Ana uzito fulani kwa sababu ni watu wawili, ni mtu mmoja amebeba watu wawili. Yeye mtu mmoja na kuna mwingine pia ndani yake, na ndio maana tunamuita mja. Mja ni mtu, Kiswahili cha neno mtu, mja au mahuluki, au aweza muita insi. Basi mja mzito ni mtu mwenye uzito. Badala ya kusema mtu mwenye mimba, tafadhali tusemi mtu mwenye mimba au mama mwenye mimba, mama mja mzito. Kisha kando na mja mzito tuna neno mashallah. Na mara nyingi huwa nawadokezea fika kuwa Kiswahili kilikopa maneno mengi kwenye kupitia nini? Kupitia nini? Lugha ya Kiarabu pamoja na kule magharibi. Na ndio maana unapata maneno mengi ya Kiarabu yanakubalika kuwa Kiswahili fasaha, yanayotumika katika nini? Yanayotumika katika maongezi. Na niliwadokezea kuwa katika lahaja tuna lahaja nyingi kwazo, na ile lahaja iliyokubalika kuwa ndiyo lahaja inayotumika katika lugha nyenzi ya Kiswahili ni lahaja ya Kiunguja kule Zanzibar. Kuna kule Zanzibari tuna lahaja nyingi ambayo kuna kasi tukiangazia isimu jamii hivi karibuni nitaelezea lahaja tofauti za Kiswahili, lakini ile lahaja ambayo hasa hufunzwa shuleni ni lahaja ya Kiunguja kutoka kule Zanzibari. Basi mashallah ni neno la fanya nini? La kustaajabisha mtu ama jambo, neno la kustajabia jambo fulani nzuri, kama vile kwa kuvaa vyema, mtu amevalia vyema, basi au utamwambia vipi? Mashallah kakaangu, mashallah, au dadangu, mashallah dadangu, nina mashallah. Basi tuna neno mashallah ni neno la kustajabia jambo zuri kama vile kuvaa vyema. Kisha tuna neno memsaibu. Memsaibu pia ni hali ya kuitika. Memsaibu. Memsaibu. Basi mtu yule aliyeajiriwa, umeajiriwa na tajiri yako, basi huyo tajiri wako mke wake akikuita utaitika kwa kusema memsaibu. Tafadhali, neno la kuitika unapoitwa na mke wa tajiri yako. Tajiri yako, huyo tajiri wako wa kiume ana mkewe, mkewe anapokuita utaitika kwa kusema memsaibu. Kisha kando na memsaibu tuna neno ni wiradhi. Neno ni wiradhi ni neno ambalo kwalo bila shaka watu hutumia kuomba nini? Kuomba msamaha baada ya kufanya kosa fulani. Umefanya, umetekeleza jambo fulani lisilo zuri, basi utatumia neno ni wiradhi. Naomba ni wiradhi kwa kufanya nini? Kwa kukosa labda heshima. Ni wiradhi, ni wiradhi, ni wiradhi. Umetekeleza jambo fulani ambalo kwalo makosa, umefanya kosa fulani, utasema ni wiradhi. Utaomba radhi, ni wiradhi, ni kuomba radhi kwa kukosa.
Kando na niwie radhi, tuna neno gani? Neno pole hutumiwa kuomba msamaha kwa kufanya jambo bila kukusudia. Umefanya jambo, unajua kuna wakati unaweza fanya jambo bila kukusudia na kuna ile unaweza fanya kwa kukusudia. Basi iwapo utafanya jambo fulani bila kukusudia, utatumia neno gani la adabu? Pole. Umefanya jambo bila kukusudia, na bila shaka ni matamshi ambayo yanatamkwa ama yanatolewa ili kuondoa ile hasira. Kumbuka fika kwa pia wakati fulani pale tulipokuwa tukiangazia nini? Tulipokuwa tukiangazia maamkizi. Niliwadokezea fika kwa pole pia ni aina mojawapo ya maamkizi yanayotumika unapoenda wapi? Ukienda kumtembelea mgonjwa, umeenda kumtembelea ama umekutana na mgonjwa ama kuna mtu fulani mgonjwa, basi utamwambia pole. Na unapoenda kumtembelea kule hospitalini ama mle hospitalini, basi utafanya nini? Labda utamwambia ugua pole. Kisha tuna neno samahani, neno ambalo sasa wali linatumika sana. Unapata mtu atakwenda mahali anasema samahani, naomba kufanya jambo fulani. Hapana, tafadhali. Unasema kumradhi wako wataka kwenda mahali, lakini samahani ni neno la kutaka radhi au kufanya nini? Kutafadhalisha. Wataka radhi. Neno la kutaka radhi, samahani. Tuna neno samahani. Mara nyingi ukitaka mtu akusikize utamwambia samahani. Wataka mtu akusikize, labda kuliwepo na kelele pale, unamwambia samahani ili aweze kufanya nini? Kusikiza. Neno hilo bila shaka huwa iko karibu, inakaribia na neno kunradhi. Japokuwa kunradhi ni neno la kutaka ama kuomba nini? Kuomba nafasi ya kuenda mahali. Ukitaka kuenda mahali utatumia neno kunradhi, lakini samahani ukitaka ni neno ambalo linatumika ukitaka mtu afanye nini? Akusikize. Ni neno la kutafadhalisha. Kisha tuna neno kongole. Kongole ni neno ambalo tamkwa kwa kurejesha shukrani baada ya kutendewa jambo fulani jema. Kongole. Kongole kwa kufanya jambo fulani. Ama waweza sema shukrani. Basi kisa cha neno shukrani ni nini? Ni kongole. Kisha tukikamilisha, tukimalizia malizia, tuna neno simile. Simile ni neno linalotumika ukitaka upishwe. Wataka kwenda mahali, labda mtu ameketi sehemu fulani akaegema mguu au akaegemea mguu, na wataka kupita, utamwambia vipi? Simile kaka au dada, naomba unipishe nipite tafadhali. Wengine watasema samahani. Lakini neno la tafsida zaidi ni simile, neno la kutaka kuapishwa. Kisha tukikamilisha tuna neno tafadhali, tuna neno tafadhali. Tafadhali. Tuna neno tafadhali. Neno tafadhali ni neno ambalo hutumiwa kwa kutaka idhini ya kusikilizwa. Wataka idhini sasa ya kusikilizwa. Kumbuka maneno haya mawili matatu, tuna neno tafadhali, samahani na neno kunradhi. Tafadhali, tafadhali, samahani na kunradhi. Neno tafadhali neno linalotumiwa kwa sheria kwa wataka usikilizwe. Ni neno linalotumiwa kwa kutaka idhini ya kusikilizwa. Kisha nikawadokezea kuwa samahani ni neno la kutaka radhi au kutafadhalisha. Na kunradhi nikawadokezea kuwa ni neno ni neno gani? Neno ambalo kwamba bila shaka tutatumia kuomba nafasi ya kwenda wapi? Ya kwenda mahali. Kisha kuna maneno fulani ambayo huwa yanatumika nikikamilisha. Tuna neno kubwagazani. Kubwagazani. Kubwagazani ni kubwagazani. Kubwagazani. Kubwagazani ni ile hali ya kutoa nini? Kutoa hewa mbaya. Unabwagazani. Utasikia mtu akisema kunyamba. Tafadhali, hatuna neno kunyamba katika lugha nyenzi ya Kiswahili. Tunasema kujamba, jamba.
Ni kujamba. Huwezi pata neno kunyamba kwa Kiswahili tafadhali, ni kujamba. Lakini mara nyingi tuna mazoea, unasikia wakisema mtu fulani amenyamba. Hapana, ni kujamba. Lakini ili utoe tafsida hiyo la neno hilo, ama ili kuondoa tafsida, ama unapotumia neno la adabu utasema kubwagazani, mtu fulani amebwagazani. Kisha kuna neno fulani ambalo pia hutumika vibaya. Unasikia mtu akisema vipi? Kunia. Tafadhali hatusemi kunia, tunasema kunya. Tafadhali tunasema kunya. Mtu fulani amekunya. Na ili kuondoa nini? Ili kuondoa hiyo aibu, ama unapotumia neno la tafsida badala ya kusema kunya, basi utasema ameenda haja kubwa. Tafadhali kunya badala, hatuna neno kunya kabisa, hamna neno hili. Na iwapo lipo basi ujue fika kwa halikubaliki kamwe katika lugha nyenzo ya Kiswahili. Lugha sanifu ni gani? Au mufti au fasaha ni kunya. Hilo ndilo neno linalokubalika. Lakini unapotumia neno la tafsida utasema haja gani? Haja kubwa tafadhali. Natumai basi tunazidi kufanya nini? Tunazidi kuelimika. Mwisho kabisa, mtu akipatwa na janga, mtu amepatwa na janga au msiba, basi iwapo mtu atapatwa katika hali hiyo, hali ya labda amepata janga au msiba, kwa tunampa mkono wa tanzia tafadhali. Mkono wa tanzia ni mkono ambao bila shaka hupewa mtu aliyepata janga au msiba. Twampa mkono wa tanzia. Mkono wa tanzia. Mtu akipatwa na janga au msiba, janga inaweza kuwa ni ajali, janga la moto, basi twampa mkono wa tanzia. Na tuna ile hali ya kumpongeza mtu ikiwa mtu amefanya jambo zuri au jambo jema, basi twampa mkono wa tahania. Mkono wa tahania ni hali ya kumpongeza mtu baada ya kutekeleza jambo fulani zuri, twampa mkono wa tahania. Mkono wa tahania. Tahania. Mkono wa tahania ni mkono wa kumpongeza, hali ya kumpongeza mtu baada ya kufanya jambo fulani jema. Basi natumai hayo tu ni baadhi ya maneno ya adabu na heshima, maneno yanayotumika. Mwisho tuna makalio. Tafadhali tunasema makalio ila sio matako tafadhali. Neno hili hata ukilitamka neno matako basi ni neno ambalo huwezi ukalitamka karibu na watu, labda hata watu wakubwa. Basi mtoto ambaye anasikiza, kumbuka kwa ni kipindi ambacho kinaleta pia watoto pamoja. Kipindi hiki ni kipindi kisichobagua na ndio maana tunaangazia kila kitu. Mwanafunzi labda wa grade ya 4 utaambiwa utumie neno fulani sawa, badala ya matako tutatumia neno makalio tafadhali. Basi natumai unazidi kufanya nini? Wazidi kuelimika. Na bila shaka nitakuwa nikihitimisha kipindi kwa sababu muda umefanya nini? Muda umeyoyoma. Basi kalitadi tamati na ngangu nashusha kwa mhanjamu kelekele mtimani mwangu. Natumai tutatiana na mwanini majaliwa ya Manani. Chambelecho wahedi waliokulukuntu kilicho na mwanzo mtazamaji huwa na mwisho, na sina budi kuacha kwa methali gani? Sina budi kuacha kwa methali mchama ago hanyeli huenda akawia hapo wama mtakachamunguni shati ainame. Ukitaka kufaulu katika jambo fulani mtazamaji, shati ujitahidi jamchwa ajegae kichuguu ama kidurusi kwa uderere, ili kufanya nini? Ili kufaulu au kufanikiwa katika jambo hilo. Mwena watu usiokuwa na bugdha wala mishemishe wa salamu.